Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami katika kipindi hichi ili kuweza kusikiliza yale ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi wewe maana yake ni kwamba utaamini vizuri. Basi ili uweze kufikiri vizuri huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza mafundisho ya neema, mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema uhuru katika fedha na uchumi, ama uhuru wa wana wa Mungu katika eneo la fedha na uchumi. Na wiki yetu ya pili hii, kama hukuweza kusikiliza wiki ya kwanza, tafadhali nenda kasikilize, ni muhimu sana. In fact ningeweza nikasema ni somo ambalo unatakiwa ulisikilize tena na tena na tena kama unataka kutoka katika ile eneo, kwa sababu ni eneo ambalo lina utata kweli kweli, ni eneo ambalo ni gumu kweli kweli. Saa nyingine tunaweza tukaweka unafiki tu tukaidai kwamba sio eneo la muhimu, lakini eneo la muhimu kweli kweli. Tunaendelea na somo letu kama nilivyosema, na tunapatikana pia katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Na kama ungependa kupata mafundisho yako kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp. Kuna group inaitwa Wanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine kusikiliza. Nasema asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kuombea mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Kwa kweli neema ya Yesu Kristo iendelee kukuinua na kukufunika. Pia napenda kutoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi kwa sadaka kwa upendo unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, na hivyo watu wengi zaidi wanaweza kufikiwa. Kwa hiyo nasema asante sana sana sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema, kumbuka tunaangalia eneo la fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo, ama uhuru katika eneo la fedha na uchumi. Nitarudia tena, hutakaa uweze kufurahia uhuru ambao Kristo ameulipia kwa ajili yako mpaka pale utakapokuwa huru katika eneo la fedha na uchumi. Mara nyingi huwa naona kwenye makanisa tukitangaza kazi, labda kuna kitu kinatakiwa kufanyika kinahitaji fedha, watu ambao kwenye mabano ambao wanajiona hawana uwezo, kitu cha kwanza kinachowashika huwa ni aibu, shame, condemnation, guilty. Wanajisikia ovyo, wanajiona sio wa thamani, na hii ni mbaya. Kwa hiyo ibilisi anatumia ile eneo kudhihaki, kudhalilisha wana wa Mungu. Utaona kabisa wanakosa ujasiri, wanakosa furaha, wanaanza kuangalia chini, wanaanza kuhangaika. Ghafla mtu anatafuta kitabu, anaanza kusoma, ghafla mwingine anashikwa na mkojo, anaenda chooni. Yaani alimradi tu atoke kwenye yale mazingira. Kwa sababu gani? Inapokuja kwenye swala la kushiriki, kwenye kuchangia, wanaanza kuwa uncomfortable. Hawawi na amani tena, vurugu, tashwishi inaanza ndani. Kwa sababu gani? Ndani mwake anajiona kuwa yeye ni maskini. Sasa hilo ni tatizo pia, tutalizungumza, lakini nianzie hapo. Nikasema ndo maana ibilisi anabana sana wa Kristo. Niongee kitu kingine kidogo tu, sio kwa maana mbaya, kwa maana nzuri. Kwa mfano, ukiangalia watu waliokoka, okay, niseme hivi, na nasema sisemi kwa maana mbaya, kwa maana nzuri tu ya heshima, ili tuweze kusaidiana na tuweze kuelewa. Umewahi kujiuliza kwa nini ni watu waliokoka tu ndio makanisa ovyo ovyo, machafu machafu, yana sulfate, yana vimfukofuko, yamefungwa ma fly sheet yale, banda banda, ndio wana vurugu vurugu, wameenda kukaa kwenye makazi ya watu, wanapiga maspika, wanapiga kelele. Yaani wanavyo act ni kama vile unajiuliza kama hivi hao watu wana akili timamu kweli kweli. Umewahi kujiuliza kwa nini? Na ukiuliza kwa nini umejenga kisulfate, nakwambia kwa sababu hatuna hela, sisi ni maskini. Kwa hiyo Mungu amekuokoa akaja akakufanya uwe maskini. Piga hiyo picha. Huoni kwamba ni mbinu ya ibilisi kuwabana watu, kwamba hawa Wakristo wamebanwa na ni maskini sio kwa sababu Mungu hajawafanya kuwa matajiri, ni maskini kwa sababu hawajajua ukweli kwamba Kristo aliwaweka huru kutoka katika umaskini. Ni maskini kwa sababu hawajajua kwamba Kristo aliwaweka huru kutoka katika laana. Na kwa maana hiyo ufahamu wanaofanyia kazi ni ufahamu ambao ni uongo wa ibilisi. Hasa shida ni kwamba tunapokuja tunaanza kufundisha kama hivi, ibilisi anawazuia, wanaziba masikio, anawapiga na upofu, wanakataa kusikiliza watu kama wakina Huruma Gadi. Amini usiamini.
Kuna wachungaji, kuna mitume na manabii wako bize usiku na mchana, kazi yao ni kumsema vibaya Huruma Gadi, kumuita ni mtumishi wa kuzimu, kumuita ni mtumishi sijui nabii wa uongo, sijui kumuita ni, kwa sababu tu nawapa tu maarifa. Sasa kwa kuwa mimi nimeshakuwa kiroho, nikiwasikia na tabasamu, kwa sababu najua sio wao wanaongea, ni ibilisi anaongea kupitia wao. Na ndio maana tunaenda kufundisha kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaelewa ili kwamba pasipokuwa na uhuru katika eneo la fedha na uchumi, huwezi ukafurahia wokovu wako. Impossible. Huwezi. Huwezi. Mimi sijawahi kupita sehemu, labda mtanisaidia, labda mtu anaweza akanitumia message akaniambia nisaidie kutuma message. Sijawahi kupita sehemu katika maisha yangu yote nikakuta kuna msikiti umetengenezwa mchafu mchafu, mifuko ya masalfet wamezungushia hapo, watu wanasema kwa msikitini. Sijawahi kukuta ujinga wa namna hiyo. Never. Sijawahi kukuta. Sasa kwa nini nakuwa namna hiyo kwa sisi watu tuliokoka? Why do we do that? Wakati huyu Mungu wetu tunasema kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali yake, fedha na dhahabu ni mali yake. Why? Tunashindwa kufaidi hayo aliyofanya kwa sababu gani? Tumekataa, nisikilize vizuri, tumekataa kuenenda sawasawa na utaratibu uliowekwa na Mungu katika uchumi wake. Na uchumi wake unaendeshwa kwa ukarimu. Uchumi wa Mungu unaendeshwa kwa ukarimu. Listen. Biblia inasema hivi. Wagalatia 3:9 anasema wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Na kwa maana hiyo, maana yake ni kwamba chochote alichofanyiwa Abrahamu ndicho ambacho na wewe umefanyiwa. Na kati ya kitu kimojawapo ambacho Abrahamu aliambiwa katika Mwanzo 12, aliambiwa hivi. Anasema kwamba nitakubariki. Akaambiwa kwamba utakuwa taifa kubwa, jina lako litakuwa kubwa. Alafu anasema nitakubariki ili wewe uwe baraka. Kwa Abrahamu alibarikiwa ili awe baraka. Na kwa kuwa wale walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa nani mwenye imani, maana yake na wewe rafiki umebarikiwa ili uwe baraka. Na kama wewe ni baraka, maana yake kazi yako wewe ni kuwezesha wengine. Lakini angalia kitu hichi. Kutana na Wakristo leo hii waliokoka, wanatafuta kubarikiwa badala ya kutafuta kubariki. Umeona kitu? Wanatafuta kubarikiwa badala ya wao kutafuta kubariki. Kwa nini? Kwa sababu kufikiri kwao bado wanafikiri kama watu wa duniani. Kumbuka mfumo wa uchumi wa duniani kazi yake ni kulimbikiza, ni kukusanya na kuzuia uchoyo. Lakini mfumo wa ufalme wa Mungu ni tofauti. Watu wanatajirika kwa kufanya nini? Kwa ukarimu, kutoa. Kwa hiyo umebarikiwa ili uwe mkarimu. Sasa maadamu wewe bado unafikiri kinyume na jinsi ulivyoumbwa, maana yake ni kwamba hutaweza kuenenda inavyotakiwa. Ni kama vile samaki ukaamua kumtoa kwenye maji ukamleta nchi kavu, huyu samaki atakufa. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yake mwafaka ni kwenye maji. Na wewe Mkristo ulizaliwa mara ya pili, mazingira yako mwafaka ni mazingira ya baraka, sio mazingira ya laana. Kwa nini? Na kwa sababu hiyo baraka nini? Kwamba umebarikiwa ili uwe baraka. Na kwa maana unaendelea kushiriki maisha hiyo baraka kupitia ukarimu. Kupitia ukarimu. Inakuja kuja rafiki. Kwa hiyo hakuna alternative. Njia pekee ya kustawi katika ufalme wa Mungu ni kupitia ukarimu. Na nikakwambia, na nitaendelea kusisitiza tena hii pointi, kwamba Mungu anataka wewe uwe tajiri. Ndio maana anashughulika na mahitaji yako ili wewe ushughulike na kazi ya ukarimu. Ni kupitia ukarimu ndio connection, ndio unapopata nini, fursa ama njia ama mwanya wa kushiriki katika uchumi wa Mungu, na kwa maana hiyo kutajirika. Ama kwa lugha nyingine, utajiri ulioko ndani mwako ambao umeupata kupitia Kristo ndivyo unavyodhihirika katika damu na nyama, kwa sababu umeitwa uwe baraka, na hii baraka inatenda kazi kupitia ukarimu. Na baraka ya Bwana inafanya nini? Inatajirisha. Mithali 10:22. Tuko sawa? Sasa niende kwenye utanisamee, narudia mambo yale yale. Kwa hiyo kuna mifumo miwili ambayo mwanadamu anaweza kuitumia. Mfumo wa uchumi wa kwanza ni wa dunia hii, wa kibinadamu, wa kishetani, na mfumo wa pili wa uchumi ni mfumo wa Mungu. Kwa hiyo mfumo wa uchumi wa dunia hii ambao ni wa kibinadamu, wa kishetani, unatenda kazi kwa kutegemea nguvu na uwezo wa mwanadamu.
Na kufuatana na Yeremia 17:5, hayo ni maisha ya laana. Lakini mfumo wa uchumi wa Mungu unatenda kazi kwa kutegemea nguvu na uwezo wa Mungu. Nguvu na uwezo wa Mungu. Na hayo ni maisha ya baraka. Na hayo ni maisha ya baraka. Sijui kama inakuja rafiki. Hiyo unapata kwenye Yeremia 17:7. Na ndio maana ukienda kwenye Kumbukumbu la Torati 8:18, no, actually tuanze mstari wa 17. Ngoja tufanye hivi. Hebu twende tusome kidogo. Tuanze mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 8:11. Niende taratibu tuweze kueleweshana kitu. Tuna muda, vipindi vyetu rafiki. Kwa hiyo tunajifunza, hatuna haraka. Angalia Kumbukumbu la Torati 8:11. Sasa kumbuka, ama turudi nyuma kidogo. Najua nasikia kaupako kakupiga story leo, au sio rafiki? Hebu turudi nyuma kidogo. Okay, niseme kitu hichi. Nilishafundisha huko nyuma na ngoja nikukumbushe tena kama hujawahi kunisikia, kwamba unatakiwa usome Agano Jipya. Ukisoma Agano Jipya unapata ufunuo wa kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Kristo. Kwa hiyo ukitaka kuelewa namna ya kuishi huo ufunuo katika damu na nyama, toka ukiwa na huo ufunuo sasa, nenda kwenye Agano la Kale, alafu utapata maarifa namna ya kuishi huo ufunuo katika damu na nyama. Na hili ndio kosa la watu wengi wanaofundisha neema. Wameng'ang'ana na neema alafu wanafundisha watu vibaya kwamba hatutakiwi kusoma Agano la Kale. Si kweli. Hatuishi chini ya Agano la Kale, Torati ya Musa, lakini sio mpangilio wa vitabu. Nikiwa na ufunuo wa Agano Jipya, nina uwezo wa kwenda kusoma Agano la Kale nikaliangalia katika mtazamo wa Agano Jipya. Na kwa maana hiyo Agano la Kale likanisaidia, likanipa nini uhalisia namna ya kuishi huo ufunuo niliopata kwenye Agano Jipya katika maisha yangu ya kila siku. Kwa hiyo twende kwenye Warumi 8, Kumbukumbu la Torati 8, sorry. Kwa hiyo Mungu anaongea na Israel, amewaleta Kanani. Sasa inaanza mstari wa 7. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako yu kuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikokomanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasi na shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuta shaba. Sasa nchi ambayo hutapungukiwa na kitu ndani yake. Alafu 10 anasema nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Sasa hichi anachokizungumza hapa, hii ni picha ya ufalme wa Mungu rafiki. Kwamba katika ulimwengu wa roho, kama ungefunguliwa macho ukaangalia sehemu ambayo uko sasa hivi ni sehemu ambayo ina kila kitu. Ndio maana Warumi kwa mfano 8:32 anasema yeye ambaye hakumzuilia mwana wake wa pekee bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje pamoja naye kutukirimia vitu vyote? Kwa hiyo tulivyoingia katika ufalme wa Mungu rafiki, tuna kila kitu, hakuna upungufu wa aina yoyote. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Uwezo wake wa kiungu umetupatia vitu vyote vinavyohusiana na uzima na utauwa. Ndio neno linavyosema hivyo rafiki. Na anasema kwamba kila kitu tunachokitia mkono kinastawi na kufanikiwa. Na anasema kwamba sisi ni warithi pamoja na Kristo, na kwa kuwa Kristo ni mrithi wa vitu vyote, basi na sisi tumerithi vitu vyote. Kwa hiyo hatuna upungufu wa kitu chochote. Sasa hiyo hali iko rohoni. Naletaje huo uhalisia katika damu na nyama? Ndio maana tunakuja kwenye Agano la Kale kusoma na kupata namna ama mbinu namna ya kuishi katika uhalisia. Kwa hiyo 11 anaendelea anasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutokuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake zinazokuamuru leo. Sasa sisi leo hii kwenye Agano Jipya hatuishi kwa amri, tunaishi kwa imani. Kumbuka hilo, shika hiyo. Kwa lugha nyingine nakwambia kwamba jihadhari usije ukaache kuishi kwa imani. Kwa nini? Kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Tuko sawa? Kwa hiyo mstari wa 11 unazungumzia wewe kuishi kwa imani. Okay. Mstari wa 12 anasema hivi: angalia utakapokuwa umekula na kushiba, Kwa hiyo Mungu anatarajia kwamba uwe na chakula cha kutosha, uweze kula na kushiba wewe na watu wote wa nyumbani kwako. Hayo ndio mapenzi ya Mungu, hayo ndio makusudi ya Mungu, hayo ndio matamanio ya Mungu juu ya maisha yako. Alafu anasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Sasa nyumba nzuri maana yake nini? Shida ni kwamba Kiswahili tunaposema nyumba haina wingi, haina wingi. Kwenye Kiingereza anasema houses. Kwa hiyo huwa nikisomaga na tania anasema nyumbas. Kwa hiyo Mungu anatarajia sio tu kwamba uwe na nyumba, anatarajia uwe na nyumba zaidi ya moja. Hayo ndio maisha ambayo Mkristo anatakiwa kuwa nayo, kwamba awe ana chakula cha kutosha, ale na kushiba, lakini sio hivyo tu, kwamba huyu Mkristo awe ana nyumba zaidi ya moja, na nyumba ambazo anaweza akaishi ndani mwake. Maana kuna watu wanajenga nyumba hawawezi kukaa ndani ya hizo nyumba. Kuna wengine wamejenga nyumba wana kesi mahakamani, ni vurugu kila siku. Kuna wengine wamejenga nyumba wanalazwa nje. Kwa hiyo anatarajia wewe uwe na nyumba na uweze kukaa ndani ya hizo nyumba. Alafu 13 anasema hivi, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Sasa kumbuka, kwa zamani walikuwa ni wafugaji, ndio biashara kubwa walikuwa wakifanya, ilikuwa ni kufuga na wakati mwingine mchache kulima, ndio biashara pekee walikuwa nayo kubwa. Kwa hiyo anasema kwa anasema 13 anasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Umeona hiyo? Kwa hiyo leo hii ungeweza kusema biashara zako zitakapofanya nini? Zitakapoongezeka. Alafu anasema na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka. Kwa hiyo na hii neno kuongezeka Kiswahili inatunyima utamu, maana kuongezeka itakiwa zitakapozidishwa, multiplied. Sio kuongezeka, ni multiplied. Ngoja niangalie huu mstari nione kama mstari wa 13, nione kwenye tafsiri ya neno anasemaje. Huo mstari wa 13 angalia kwenye tafsiri ya neno tuone kama amekamata tafsiri vizuri. Maana ni kuzidishwa, sio na anasema kuongezeka. Mimi sijawahi kuelewa kwa nini wanamisi kitu nzuri kabisa. Kitu nzuri kabisa. Wote wanasema zimeongezeka. Itakiwa kuzidishwa. Kwa anasema 13 anasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka. Maana yake biashara ingeweza ikawa ni kilimo, ingeweza ikawa ni ufugaji, unafuga kuku, unafuga ng'ombe, unafuga mbuzi, ingeweza ikawa unalima, ingeweza ikawa una duka, ingeweza ikawa una biashara ya bodaboda, ingeweza ikawa una biashara ya daladala, ingeweza ikawa una biashara unatoa miwa hapa unapeleka sehemu fulani, ungeweza ukawa unafanya biashara ya mahindi, chochote kile, chochote ambacho unakifanya ambayo ni kazi ya mikono yako. Sawa, zitakapokuwa zimeongezeka. Alafu anasema na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka. Na hii inakupa picha kwamba lazima uwe na kitu unafanya. Huwezi ukakaa tu unazunguka na Biblia kwenye kwapa asubuhi mpaka jioni alafu utegemee kwamba utakuwa na hivi vitu. It doesn't work that way. You must be doing something. Lazima uwe kuna kitu unafanya. Lazima kuna kazi uwe unafanya. Na nitakueleza kwa nini muda sio mrefu. 14 anasema basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Ambao tunafahamu kwenye Wakolosai 1:13 tuliona kwamba alituokoa akatuhamisha kutoka katika mamlaka ya shetani akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo anasema angalia moyo wako usije ukainuke ukamsahau Bwana Mungu wako. Alafu tunaruka kwa ajili ya kuokoa muda tena mstari wa 17. Anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Kwa hiyo anasema utakapokuwa umekula na kushiba, nyumba zako zitakapokuwa umejenga nyumba na kukaa ndani yake, utakapokuwa ng'ombe wako na mifugo ama biashara zako zitakapokuwa zimeongezeka, fedha yako na dhahabu yako ama fedha yako na utajiri wako utakapokuwa umeongezeka, anasema angalia usije ukainuka moyoni mwako ukasema ni nguvu zangu na uwezo wangu ndio umenipatia uwezo huo. Anasema angalia usije ukafanya namna hiyo. Alafu anaendelea anasema 18 anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata nini? Kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo unaona kuna njia mbili. Mstari wa 17 anazungumzia nguvu na uwezo wako, alafu mstari wa 18 anazungumzia nguvu na uwezo wa Mungu. Kwa hiyo maana yake anasema kwa nini anakuambia angalia usije ukajisahau, angalia usije ukaseme kwamba ni nguvu zangu na uwezo wangu ndo zimenipatia utajiri huo. Sasa kumbuka hapa Mungu anazungumza na wana wa Israeli, watu ambao wameitwa kwa jina lake, kama vile ambavyo leo hii Wakristo tumeitwa kwa jina lake, watu ambao wamenunuliwa ni wa kwake, watu ambao amewakomboa kutoka katika utumwa akawaleta katika nchi ya asali na maziwa, na kama vile ambavyo sisi ametukomboa kutoka katika utumwa wa shetani akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo anasema ninyi mtakapokuwa mmekula na kushiba Ninyi mtakapokuwa mmejenga nyumba na kukaa ndani yake, ninyi mtakapokuwa biashara zenu zimeongezeka, zimezidishwa na kuongezeka, ninyi mtakapokuwa fedha yenu pamoja na utajiri wenu mtakapokuwa umeongezeka na kila kitu ulichonacho mtakapokuwa umeongezeka, angalia usije ukajisahau ukainuka moyoni mwako ukasema nguvu zangu na uwezo wangu ndio umenipatia utajiri huu. Angalia usije ukasema kwamba ni degree niliyoipata ama ni masters niliyoipata ama ni PhD niliyoipata ndio imenipatia utajiri huu. Angalia usije ukasema kwamba ni ugenius ya akili yangu ya kubuni biashara ndio imepatia utajiri huu. Anasema no, utakumbuka kwamba ni Bwana Mungu wako ndiye aliyekupa nguvu za kupata utajiri. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kulithibitisha agano lake. Kwa hiyo sasa kwa nini anakuambia utakumbuka? Kwa sababu nitakapojisahau niseme kwamba aha, hii ni nguvu zangu, ni degree yangu, ni kazi yangu niliyoipata, ni biashara yangu ndio imenitajirisha. Anasema kwa kufanya hivyo maana yake utakuwa umetegemea nini? Nguvu zako na uwezo wako. Na kwa kufanya hivyo maana yake nini? Kwa kufanya hivyo unakuwa umeingia chini ya laana mwenyewe. Kumbuka amesema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu na nguvu za mwanadamu. Kwa hiyo wewe automatically unakuwa umejiondoa kwenye baraka, umejipeleka kwenye laana. Tuko sawa sawa? Sasa lakini nikimtambua kwamba yeye ndiye chanzo, yeye ndiye anayenipa nguvu za kupata utajiri, yeye ndo amesababisha utajiri huu wote nikawa nao. Aha, maana yake naendelea kukaa chini ya baraka. Sasa nakaaje, namtambuaje Mungu kwamba yeye ndo amenipa nguvu za kupata utajiri? Tuko sawa sawa? Njia moja hapo, ziko njia kadhaa, lakini ngoja kasome njia moja hapo ili uweze kuelewa. Kwa mfano, twende Mithali 3, Mithali mlango wa 3 na mstari ule wa 9. Anasema hivi: Muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurahia divai mpya. Kwa hiyo ninapomheshimu na kumtambua Mungu kwamba yeye ndo ameniwezesha, maana yake ninapotoa matoleo, napofanya kazi ya ukarimu kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele ili watu wafikiwe, watu wahubiriwe, napoanza kuwa mkarimu nasaidia yatima, nasaidia wajane, napoanza kuwa mkarimu nasaidia watu wasiojiweza, maana yake nini? Maana yake ni kwamba unasababisha moyo wako umtegemee Mungu, na moyo wako unapomtegemea Mungu unafungua njia, unafungua mlango kwa Mungu sasa kuweza kutumia hiyo nguvu ya kupata utajiri kukuhudumia. Tunakwenda sawa sawa? Unajua, nilijifunza miaka mingi sana kwa mtumishi Bishop David Oyedepo, kwa wale wanaomfahamu. Nilikuwa nasoma kitabu chake kuhusiana na huduma kinaitwa Exploits in Ministry. Na akawa anasema ni muhimu sana kutembea katika upendo, na hauwezi ukatembea katika upendo pasipokuwa mkarimu. Kwa hiyo akawa anaelezea, anasema wakati mimi naanza huduma nilikuwa tukikaa kwenye ibada naangalia watu ambao kuna wengine unamuona mnyonge, unamuona ana mawazo, ukimwangalia unasema aha, Roho anaanza kuambia kwamba yule ana changamoto, labda hajala, labda hajafanya nini. Kwa hiyo baadaye anamwambia msaidizi wake, hebu yule na yule, hebu waite niwaone kabla ya kuondoka. Kwa hiyo nilijifunzaga kitu hapo. Tangu mimi nimeanza huduma, na kwa wale walio karibu na mimi, watu wengi hawajui, lakini watu waliokutana na huu ukarimu wanafahamu. Naweza nikaa kwenye ibada nikamwangalia mtu, alafu nikapata ushuhuda ndani mwangu kwamba huyu mtu ana changamoto ya fedha leo hii. Na tukifika mwisho wa ibada naweza nikawa nimeenda kumwombea ama nikamuita, nikamsalimia, nikamkamata mkono. Nikimkamata mkono huwa anakutana na hela. Wakati mwingine naweza nikamwekea hela mfukoni, hela ambayo Roho amenishuhudia kwamba huyu mtu anahitaji. Na wala siongei kitu, naweka hela, tunaondoka, tunaachana. Kwa nini? Kwa sababu tumebarikiwa ili tuwe wakarimu. Na ni kupitia ukarimu ndivyo tunavyoweza kushiriki katika mfumo wa uchumi wa ufalme wa Mungu. Nje ya hapo hatuwezi kushiriki. Kwa hiyo unatakiwa ufanye, Mungu anavyosisitiza utoe ni ili moyo wako umtegemee yeye, uendelee kukaa chini ya baraka. Maana yake anajua ukiacha kumtegemea Mungu kwa moyo wako, utaanza kutegemea nguvu na uwezo wako, na kwa maana automatically utajipeleka katika maisha ya laana. Sio ananielewa? Kwa hiyo tunavyokusisitiza kwamba tunakualika, anaposema nataka kukutana na mahitaji yako, ni ili akupe wewe uhuru uweze kushiriki katika kazi njema ya ukarimu, ili uweze kuconnect, kutap kwenye utajiri ambao uko ndani mwako. Na ndio maana nakualika uwe partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Ona ni fursa. Kumbuka unapotoa katika vipindi vya Neema na Kweli ni udongo ulio mzuri. Tafuta, tumeshapata shuhuda na shuhuda kibao. Naomba ndugu mmoja naye atakuwa ananisikiliza. Ananiambia, mwalimu, mimi nilisikiliza fundisho ulivyotoa hivyo nikapanda shilingi 20,000 na kiwanja changu kilikuwa Morogoro hakiuziki kikauzika. Mwingine naye ananiambia, mwalimu, nikusikiliza kwenye mafundisho nikashiriki nikapata dili ya milioni 30. Na alichopanda ni kitu kidogo sana.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna special grace, kwa sababu ya uelewa na kwa sababu ya kazi ya kuelimisha na kufahamisha watu. Kwa hiyo ninaamini utamwamini Mungu na kukubaliana kwamba akuhudumie katika mahitaji yako ili wewe uzidi katika kazi ya ukarimu. Kesho muda na wakati kama huu, jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.